Unaambiwa kazi na dawa. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abduli Juma, ama unaweza kumuita Diamond Platnumz, baada ya kumaliza show zake Mtwara, Iringa, Morogoro na Kenya, ameelekea Dar akiwa na mpenzi wake Tanasha Donna kutoka nchini Kenya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story aliposti video akiwa na demu wake na kuandika "She said she like it here. Sijui Kigoma atapapenda pia, #Morogoro, #Tanzania", akimaanisha kwamba mpenzi wake ametokea kuipenda mandhari ya Morogoro, na je, ataipenda mandhari ya Kigoma ambayo ndiyo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini Diamond hakuishia hapo, aliposti video akiwa njiani anaelekea Dar, huku pembeni yake kukiwa na mapaja ya mwanamke na si mwingine ni mpenzi wake Tanasha Donna, na kuandika "Hello Dar", huku sauti ya Tanasha Donna ikisikika kwa mbali. Na baadaye akaposti video ikimuonesha Tanasha Donna akiwa anaendesha gari na kuandika "It's sweet to be in love", kimaanisha kwamba ni kitu kizuri kuwa katika mapenzi, kwamba Diamond Platnumz kwa sasa yuko katika mapenzi mazito na mwanamke Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Sasa nikupe chimbuko la penzi hili lilipoanzia na mpaka sasa lilipofikia. Baada ya kufanya show yake Mtwara, Diamond aliposti picha mbalimbali katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika "I'm in love", na baadaye akaposti video iliyoandikwa "I love you so much Tanasha", kimaanisha kwamba Tanasha Donna. Na baada ya hapo Diamond alielekea Iringa katika Wasafi Festival, na huko pia alikuwa yuko na mpenzi wake Tanasha Donna, na ilipofika asubuhi alichukua private jet, yani ndege binafsi, akasafiri mpaka kuelekea nchini Kenya kwenda kufanya show katika uwanja wa Thika. Nako huko alikuwa yuko sambamba na mpenzi wake Tanasha Donna, na baada ya hapo akachukua ndege kurudi Morogoro, ambapo akiwa njiani Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha mbalimbali akiwa yuko ndani ya ndege, lakini hakujiposti yuko na Diamond. Mpaka sasa Tanasha Donna hajaposti picha yoyote akiwa yuko na Diamond, ila anaposti picha ambayo mazingira yupo yeye na pia mazingira hayo hayo yupo Diamond. Na siku ya jana Tanasha Donna aliposti video akiwa Wasafi Festival Morogoro. Aliposti video katika akaunti yake ya Snapchat, na katika video hizo zilikuwa zinasikika sauti ya Diamond akiwa jukwani akiimba nyimbo ya Mwanza ambayo ni maarufu kama Nyegezi. Sasa leo Diamond amemaliza mchezo kabisa kwa kuposti video akiwa na Tanasha wanaelekea Dar es Salaam, na baada ya kufika Dar nafikiri Diamond atamuonyesha rasmi mpenzi wake, na ametangaza kwamba mwezi Aprili mwaka 2019 atafunga ndoa, na sidhani kama atafunga ndoa na mwanamke mwingine zaidi ya Tanasha, kwa sababu ndio mpenzi wake ambaye yupo naye kwa sasa na ndio mwanamke aliyetangaza anampenda, na kila mtu anafahamu kwamba Diamond anadeti na Tanasha Donna kwa sasa baada ya kudeti na wanawake wengi sana tangu alipoanza mziki mwaka 2009. Alishapitia katika penzi la Wema Sepetu, Jokate Mwegelo, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Official Elini, Tunda, Kimnana, Zari the Boss Lady na wengine wengi ambao tuwafahamu mpaka sasa kudeti na Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Na huyu sio mwanamke wa kwanza Diamond kudeti naye kutoka nchini Kenya. Back in the days alishawahi kuhusishwa kudeti na Avili kutokea nchini Kenya ambaye alikuwa ni video queen wa nyimbo ya Kesho.